Sema imekuwa katika jina la Yesu. Paza sauti yako, sema imekuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Unaweza kukaa kwenye kiti chako, unaweza kukaa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu.
We thank God for His wonderful grace.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa tena.
Thank God for the new day has given us.
Nikupongeze hasa wewe ambaye uliweza kuhudhuria kwenye maombi haya toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya mwisho.
I want to congratulate you who has been attending since day one till this the last day.
Amen. Na nikutie moyo na wewe mwingine,
I want to encourage you also,
hizi ni fursa za ushindi.
such opportunities of victory.
Unapoamua kufunga, unapoamua kuhudhuria kwenye ibada kwa mfululizo, kuna roho unazishinda automatically.
When you consider to fast and attend the services, that are spirits
Amen. Unashinda roho za kuishia njiani, unashinda roho za kusita sita, za kukata tamaa.
overcome spiritual stagnation, spiritual setting back, and giving up.
Amen. Roho yako inajengwa, roho yako inakuwa na nguvu.
Your spirit is built and strong.
Kwenye andiko letu kuu ni Yohana 14:12.
Our anchor scripture is John 14:12.
Amen. Yohana 14:12.
John 14:12.
Ni andiko letu kuu. Leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho, tunaenda kuangalia siri nyingine ambayo ni siri katika kufanya mambo makubwa.
Being our last day, we are going to watch on the secret, of which is one of the secrets to do greater things that everyone should understand.
Kila mmoja unapaswa kufahamu na itakusaidia.
Will help you.
Anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Very, very I say unto you, he that believeth in me, the works that I do, shall he do also, and greater works than this do, because I go to
Yesu Kristo anayetufundisha na ambaye anatuhakikishia kwamba tukiwa na imani katika yeye tutapata uwezo wa kufanya kazi aliyoifanya, lakini si hivyo tu, bali kufanya zaidi alivyofanya, kama tutaendelea kuamini katika yeye.
Jesus Christ who teaches us, and the one who ensures that when we have faith in him, we shall be able to do what he did. And not only that, but beyond what he did, if we continue to believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa huyu Yesu kuna tabia ambayo alikuwa nayo, na ndiyo tabia ambayo nataka tujifunze leo, ambayo mitume pia wameizungumzia.
Because this Jesus had one character, and this is what we learn today. And also the apostles talked about it.
Paulo mtume ameizungumzia, mtumishi wa Mungu Daudi ameizungumzia, wameizungumzia hiyo tabia.
They have talked about it. They have talked about that character.
Haleluya. Nataka nikuonyeshe kisa kimoja tunapojifunza siri hii.
I want to show you one scene in this secret.
Tunapojifunza siri hii katika kufanya kazi kubwa na kuwa na matokeo makubwa.
In doing greater works and having big results
Na kuwa na matokeo makubwa.
and having big impact.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma kwenye kitabu cha, nafikiri tuangalie kwenye Luka.
I want to look the book of Luke.
Tuangalie kwenye kitabu kile cha Luka.
Let us look the book of Luke.
Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na tabia moja ambayo ni siri, ni kanuni ya kufanya mambo makubwa.
Our Lord Jesus Christ had one character, which is the secret. It is a principle of doing great works.
Ni kanuni ya kufanya mambo makubwa.
It is a principle of doing great works.
Na hii kanuni ambayo nataka tuiangalie leo
And this principle we
ni Thanksgiving for Greater Works, kwa ajili ya kazi kubwa.
shukrani kwa ajili ya kazi,
Kuwa na moyo wa shukrani.
having a thankful heart,
Yes, a grateful heart, a heart that acknowledge and appreciate.
moyo wa shukrani, moyo ambao unashukuru na kutambua.
Amen. Sasa kwenye
In the book of Mark,
Marko sura ya 6, sura ya 6 kuanzia mstari wa 40.
chapter number 6, from verse 40,
Marko sura ya 6 kuanzia 40 au 39 pale tuanzie hapo.
Mark 6:40,
Marko 6. Sema shukrani.
say thanksgiving.
Nataka tuone hii siri ambayo itatusaidia.
I want us to see this secret which will help us.
Tuanze, nenda rudi tena kwenye 38. Nataka tuone siri moja ambayo itatusaidia.
Mark 6:38.
Hata 37 ni sawa. Pointi yetu ipo kwenye mstari ule wa 41, lakini tuanzie hapa ili tuweze kuelewa.
Our point is on verse 41. Let us begin from 35, 37,
Amen. Mstari wa 36. 36 tuanzie hapo, yes.
36,
Sawa, 35 kila mtu aweze kuelewa hapo, sawa.
5.
Maandiko yanasema hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na sasa kuna kuchwa. Mstari wa 36. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Tumeona jinsi ambavyo Yesu Kristo alifanya kazi kubwa.
We have seen how Jesus did greater work.
Na kazi mojawapo Yesu aliweza kukusanya makundi kwa makundi, maelfu kwa maelfu ya watu wakawa wanamsikiliza.
And one of the greater work, Jesus gathered the multitude and were hearing him.
Na sisi tunaamini, amen. Mimi ninaamini.
Us we believe, me I believe.
Je, wewe unaamini kwamba na sisi RGG tunafanya kama alivyofanya Yesu, namna zaidi, kukusanya maelfu kwa maelfu ya watu wakae walisikilize neno la Mungu?
Are you believing also? Even as also RGG, we are collecting the multitude of go and sit and hear the word of God.
Sasa ikatokea Yesu alipowakusanya wale watu, akawa amekaa nao muda mrefu sana, na sasa hakuna chakula, walikuwa na chakula wamekula kimeisha.
It happened when Jesus gathered those people and he stood with them for a long time. And they had eaten, the food was over.
Kwa hiyo wanafunzi wakamshauri Bwana Yesu kama kiongozi wao, waruhusu wa makutano waende mjini wakajinunulie chakula.
And they advised Jesus as their leader, allow this multitude to go in the city and buy food.
Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula,
And he answered and said to them, give them food to eat.
wapeni ninyi chakula.
Give them food to eat.
Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula?
And they asked him that should they buy the bread to give them eat?
Akawaambia, mnayo mikate mingapi?
And he asked them, how many bread do they have?
Ukisoma kwenye kitabu nafikiri Mathayo ameelezea wazi kwamba Yesu aliwatega tu, alijua kile atakacho kifanya.
We read in the book of Matthew, it explains that Jesus was tempting himself because he knew what to do.
Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake makutano wana njaa. Yesu anawaambia wapeni chakula. Na hawa makutano ni zaidi ya 5,000.
And this multitude is more than 500,000 people.
Anawaambia wapeni nini chakula?
He's telling them, give them food to eat.
Nendeni mkatazama. Walipokwisha kujua, Yesu akawauliza, okay, mnasema hata fedha mlionao haitoshi.
He was asking, you don't have even money here.
Kwa hiyo unaona kumbe huduma ya Yesu pia ilihitaji fedha. Haleluya.
You see, even the ministry of Jesus wanted money.
Hata fedha haitoshi. Akawaambia, mnayo mikate mingapi?
He asked them, how many breads do you have?
Hebu mgeukie jirani yako mmoja ambaye anatamani kutendewa muujiza mkubwa.
Turn to your neighbor who
Muulize, unayo mikate mingapi?
how many breads do you have?
Akauliza, how many loaves have ye? Mna mikate mingapi? Nendeni. Kwa nini akamwambia nendeni mkatazame?
How many breads?
Walikuwa hawajui iko mingapi. Yesu akamwambia nendeni mkatazame kwanza mlicho nacho.
Jesus sent them to look what they have first.
Amen. Walipokwisha kujua wakasema, Bwana, iko mikate 5 na samaki wawili.
When they found and they said, there are 5 loaves and 2 fish.
Siku moja nilijaribu hapa nyumbani kwangu kula mkate na samaki.
Once I tried to eat loaf and fish,
Nikapaka nikapiga picha nikaweka hiyo picha ni rekodi, ni kumbukumbu.
and I recorded the
Nilipokuwa nasoma na tafakari ya maandiko, najiuliza sijui hao samaki walikuwaje.
I was meditating this, and I was asking myself, how was this fish?
Amen. Kwa sababu inaonekana ni samaki wakavu. Sasa imagine samaki na mkate, mikate isiyotiwa chachu, lakini ni mitamu.
Can you imagine bread and bread?
Amen.
But was
Walipokwisha kujua wakasema 5 na samaki wawili. Mstari wa 39.
they said 5 loaves and 2 fish.
39, akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi.
And he commanded them, let them sit down congregants in the green grass.
Kabla tujaendelea, nataka tuangalie hili andiko kwenye kitabu cha Luka kama sikosei.
Before we proceed, I want to see this scripture in the book of Luke.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sorry, Yohana 6.
The book of John 6,
Yohana 6 kuanzia mstari ule wa 5.
John 6, chapter number 6 verse 5.
Yohana 6:5. Twende Yohana 6:5. Wangapi kuna kitu ambacho mnaona hapo kwenye hilo andiko?
How many of you are seeing something in this?
Tunajifunza shukrani kama kanuni ya kupata matokeo makubwa kwenye vitu tunavyofanya.
We are learning about thanksgiving as a principle of greater impact in whatever you are doing.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
When Jesus lifted his head
Mstari wa 6. Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo litenda.
and this he said to him, for he knew what he would do.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba wanafunzi wake wasingeweza kununua mikate na samaki ya watu 5,000.
Jesus knew that his disciples would not be able to buy the breads for 5,000 people.
Alisema kumjaribu. Mstari wa 7, Filipo akamjibu. Angalia mstari wa 7 ambayo nataka Yesu aponye mioyo yetu hapa.
I want Jesus to heal our hearts.
Amen. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 2 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu.
And Philip answered, 200,
That every one of them may take, that every one of them may take a little. It is not enough.
kila mmoja apate kidogo tu, haiwatoshi.
It is not enough. Nisikize nikuambie, mtoto wa Mungu, ukifikiri vya kutosha, kile ambacho unaona hakitoshi kitatosha.
Hear me tell you, child of God, if you think enough, what you see is not enough, it will be enough.
Amen. Ukifikiri vya Kutosha.
If you think enough,
Usiwe mtu wa kuconclude, wa kuhitimisha, haiwezekani, hamna, haifai, haitoshi, hakuna kitu.
be a person to conclude it is impossible, there is nothing.
Unajua wengi hapo walioko hapo ni wanawake. Lakini inaweza akawa hata nyumbani kuna mchele kilo 1, lakini ukasema hamna kitu.
Many of you are women. But here at your home there is 1 kilogram of rice.
Hamna kitu chochote hapo, tutakula nini? Hakuna kitu. Ni kweli kwamba hakuna kitu.
You say there is nothing. Is it true that there is nothing?
Lakini ukiingia jikoni utakuta kuna mafuta lita 1, utakuta kuna chumvi, utakuta kuna sukari.
If you go in the kitchen, you find oil, you find cooking oil, you find sugar.
Hata kama havipo, kama kuna sufuria bado kuna kitu. Amen.
Even if there is utensils, there is something.
Usiwe mtu hakuna kitu, hamna chochote hapa. No.
Don't be a person of there is nothing, there is nothing.
Filipo akajibu, mikate 8 2 haitoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simon Petro akamwambia, sikiliza sasa.
One of his disciples, named Simon Peter's brother, said to him,
Yupo hapa mtoto. Hii hapa ndo mioyo ya watu ndakuwa ipone hapo sasa.
there is a lad here.
Yupo hapa mtoto.
There is a lad here.
Yaani imagine ujue wanafunzi jinsi ambavyo walidharau vyakula kile chakula kilichobaki.
Imagine how they despised those food which were left over.
Hakuna mtu mzima aliokuwa navyo, waliwapa nini? Watoto. Watoto ndo walikuwa wameshika wanachezea mikate.
They gave the children,
Akamwambia yuko hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili.
which had 5 loaves and two.
So these loaves, 5 loaves of bread and fishes were
Hii mikate mitano na samaki wawili
on the hand of just a little kid.
yalikuwa mikononi mwa mtoto mdogo.
Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Sasa hiyo hapo hiyo kauli ya Andrea. Hivyo hivi ni nini kwa watu wengi kama anasema but what are they among so many?
Hivi ni nini kwa watu wengi hao?
Kuna mikate 5 tu na samaki wawili. Hasa watu wengi hivi ni nini?
There are only 5 their number
Hivi unajua hiyo kauli ya hivi ni nini ni kwamba alidharau kile kilichopo.
despised what was there.
Amen. Alidharau kile kilichopo.
Despised what was present.
Unajua kuna mtu ambaye anafanya kazi analipwa 500,000, analalamika haitoshi.
There's a person is being paid 500,000, complains it is not enough.
Na akikuelezea unaona kabisa haitoshi.
And when he explains it, seems,
Lakini kuna mtu analipa milioni 2 na analalamika haitoshi.
but there's some people who are given 2 million, but it's not also enough.
Amen. Na kuna mtu mwingine analipwa 100,000 lakini anasema asante.
Then there is another who is paid 100,000, but they are grateful.
Anaona hii inanisaidia, kuna mahali ninakwenda.
They see that I'm going somewhere.
Nataka nikuambie moja ya kitu ambacho kinawakwamisha watu wengi ni kukosa moyo wa shukrani
One tell you, one of the things that is limiting people is missing the grateful heart
kwenye vile ambavyo wanavyo kuelekea kule wanakokwenda, kuelekea kule kwenye vile wanavyotaka kuvimiliki.
among those they have towards where they are going, heading to where they are going to possess.
To the things that they want to or they expect to possess them. Sasa yupo hapa mtoto yuna mikate 5. Andrea anasema ni nini? Ni nini hii kwa watu wengi kama hawa?
And they're saying, what are they among many people? Among so many people?
Amen. Nini? Unajua kuna mtu anaweza akasema nimechoka kula ugali.
You know, there is a person who can say, I'm tired to eat
Anasema nimechoka kula ugali, nalala njaa, sili ugali tena.
ugali, I sleep hungry, I can't eat anymore.
Maisha gani? Analia kabisa machozi. Mungu, mimi nimekuwa mtu wa kula ugali wiki nzima.
Which is kind of life? How can I eat the whole way?
Mimi kweli ni mtu wa kula ugali. Lakini kuna watu ambao hata huo ugali hawauoni.
But there are some who cannot even see that ugali.
Mchele unashindwa kuja kwa sababu hujashukuru ugali.
Rice cannot come because you are not thankful to God.
Amen. Kuna ambacho unakipata hauna shukrani, alafu bado kuna unakitaka.
But something you get, you are not grateful.
Sasa kama umeshindwa kushukuru kwa ajili ya hicho kidogo, utapataje kingi?
But there is something you need also. If you are not grateful for what that is small, how can you get the bigger one?
Amen.
Amen.
Angalia, turudi kule.
Look, let us go back there.
Turudi kule kwenye Luka.
Let us go back.
Anasema yupo hapo mtoto na mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
There's a lad
Mstari wa 10. Yesu akasema, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele.
Jesus said, make them sit down. Now there were grasses everywhere.
Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
So men sat down in number about 5,000.
Sasa Wayahudi walikuwa wanahesabu tu wanaume, hawahesabu wanawake, lakini haimaanishi kwamba wanawake hawakuwepo. Sasa kama wanaume walikuwa 5,000 na wanawake ni wengi, fikiria wanawake walikuwa wangapi?
Those were counting only men, not women.
Kwa hiyo ndio maana anasema watu zaidi ya 5,000.
About more than 5,000 people.
Mstari wa 12. Ushaenda kumbe. Wa 11. Basi Yesu akaitwaa ile mikate.
And Jesus took the loaf.
Alipoitwaa ile mikate Yesu akafanya nini?
And what did he do?
Alipoitwaa ile mikate Yesu akafanya nini?
Mikate ile ambayo Andrea alisema ni nini? Amen. Mikate ile ambayo watu wazima walikataa hata kuishika ikakutwa kwenye mikono ya mtoto.
Those loaves which were brought in the hands of the lad.
Yesu alipoichukua akashukuru.
When Jesus took those loaves and he gave thanks,
Amen. Alipochukua, he given what? Thanks. Akashukuru, akasema asante Mungu kwa ajili ya mikate mitano na samaki wawili.
thank you, God.
Akawagaia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Likewise,
Mstari wa 12. Wa 12. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vyote vilivyobaki, kisipotee chochote.
and when they were filled, gather up the fragments
Alikuwa anajua wakishiba wanaweza wakatupa makombo, lakini akamwambia kusanyeni hata vilivyobaki, kisipotee chochote.
nothing to be lost. Nothing to be lost.
Mtu wa Mungu, muujiza uliozidisha mikate mitano na samaki wawili wakala zaidi ya watu 5,000 ulichochewa na shukrani.
Servant of God, the miracle which multiplied five loaves was uttered by
Amen. Ulichochewa na moyo wa shukrani.
the grateful heart.
Kuna mtu hapa anafundisha na kuambia amini Mungu ameshafanya roho, kuna kitu kimetokea, lakini unalazimisha kwamba ukiona mwilini ndio useme asante.
But the one who teach believe that something has happened, but you are forcing to see physically.
Wewe bado nalalamika, bado nahangaika, bado tabu.
Still you are blaming that
No, kuwa na moyo wa shukrani.
be
Lichukue lile neno la kinabii. Amini kwamba kweli Mungu kuna kitu amenifanyia.
take that word of prophet. Believe that God has done something for you.
Haiwezekani siku hizi 9 zikawa za kawaida.
It is because there is something has happened in my life.
Kuna kitu kimetokea kwenye maisha yangu. Siku moja nilikuwa nimeamka asubuhi, actually ilikuwa ni asubuhi, ni kama saa 9 naelekea saa 10.
Once I woke up in the morning, actually it was around
Nikasikia tu kunena kwa lugha, naomba naomba. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia ni washukuru watu ambao wamekuwa baraka sana kwenye maisha yangu.
praying the Spirit of God whispered to me that I thank all people who have been a blessing in my life.
I started to give thanks. I send messages.
Nikawatumia message.
Nikawatumia wengine message, asante sana, asante.
Some I sent message.
Nikamwambia wewe ni mtu wa muhimu.
I told them you are the very important person.
Mtu mwingine akaniuliza, samahani, huu ujumbe ni wa kwangu kweli au umekosea mtumishi?
One asked, is this my message or
Mbona mimi ndo natakiwa nikushukuru, wewe ndo unanishukuru mimi? Nikamwambia ndio. Lakini katika kushukuru nakumbuka moja ya binti moja ambaye alikuwa yuko China, na yeye nilimshukuru pia kwa kuwa baraka.
but in thanksgiving, the lady
Akaambia, mtumishi, umenigusa sana kwa kushukuru na sadaka yangu na kutumia.
gave thanks.
Yaani shukrani ikaleta sadaka.
The thanksgiving brought the offering,
Amen. Jamani, ikaleta nini? Sadaka, ikaleta fedha ambayo sikuitegemea.
brought money, of which I did not expect.
Nikagundua kuna vitu watu hawapati kwa sababu hawashukuru.
I discovered there are some things that people don't get because they are not grateful.
Hawashukuru. Kuna vitu watu hawapati kwa sababu hawashukuru.
There are things people don't get because they are not grateful.
Wanasema kama Andrea, ni nini hiki?
They are saying, what is
Hakitoshi, hakifai. Lakini kumbe ukifikiri vya kutosha utagundua unapaswa kutoa shukrani kwa jambo hilo.
so if you think enough, you know you
Yesu Kristo akachukua mikate ile akaishukuru, akamshukuru Mungu.
Jesus took those loaves and gave thanks to God.
Aliposhukuru muujiza ukatokea.
When he gave thanks, the miracle happened.
Multiplication.
Maongezeko.
Mikate ikaongezeka.
The loaves multiplied.
Hii ni siri kwetu hata watumishi wa Mungu, sisi wachungaji.
This is the secret for even us ministers of God.
Ukitaka kuona maongezeko kwenye kanisa, learn to give thanks.
If you want to see the multiplication in the church, jifunze kushukuru.
Ni kweli tuna maono ya maelfu, lakini tunamshukuru Mungu kwa idadi tulionao sasa, kwa sababu ni ishara tosha kwamba maelfu kwa maelfu yanakuja.
We have visions of thousands, but we thank God for the number that we have now. This is a sign enough that thousands of thousands are coming.
Amen.
Amen.
Moyo wa shukrani ni muhimu.
The grateful heart is so important.
Niliwafundisha moja ya siku kwenye wiki iliyopita tukiwa tunaendelea na wiki ya maombi.
I once taught you the last prayer,
Nikawaambia kwenye ile waraka wa kwanza wa Wakorintho 10:10, lazima ushinde hali ya kunung'unika, kulalamika.
was telling you that letter of Corinthians 10:10, you should overcome the situation of murmuring, crying.
Usiwe mtu wa kunung'unika nung'unika, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu.
Don't be a woman don't murmur as others murmured and were destroyed.
Stop complaining.
Acha kulalamika.
Amen. Usiwe mtu wa kulalamika lalamika. Usiwe mtu wa kunung'unika nung'unika.
Be a person be murmuring.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Usiwe mtu wa kunung'unika, usiwe mtu wa kulalamika, unanung'unika.
Don't be a murmuring person. Don't be a complaining person.
Kuna mtu
You are complaining.
kuna mtu anaweza akaja kwenye ibada anapokea.
Someone can come in the church.
Unajua Mungu yuko hapa.
There is God here.
Kuna vitu nitakuja kuwafundisha kuhusu uwepo wa Mungu.
Some things other people.
Kuna bado watu hawafahamu kuhusu ile presence. Kuna existence of God and the presence of God.
Some do not understand about kuna uwepo wa Mungu na uwepo wa Mungu.
Kuna kuwako Kuwako kwa Mungu, kuwepo, kuwako kwa Mungu na ule uwepo. Kuwako ni ile watu wengi wanaamini mpaka wapagani. Anaweza kwambia mimi naamini Mungu yupo.
The presence
Kuna mtu ambaye anaamini Mungu yupo, lakini mtu huyo huyo akisikia mtu anashuhudia, namshukuru Bwana Yesu, nilikuwa na HIV nimepona.
God don't think there which all people believe they know
Hiyo Wakristo wanadanganywa, hiyo uongo huo.
But when it happens, people testify that healed, they believe.
Haamini kwenye kitu kinaitwa uwepo. Uwepo, hiyo presence is the manifestation of the existence of God.
Uwepo ni udhihirisho
Ni udhihirisho wa kuwako kwa Mungu. Yaani tukisema presence ni ule udhihirisho kwamba mambo yanayotokea ambayo yanathibitisha kwamba Mungu yupo.
When we talk about the that is a manifestation that what happened confirms that God
Yaani ni ule ushahidi kwamba Mungu yupo.
the evidence that God is there, the sick are healed,
Wagonjwa wanapona, waliofungwa wanafunguliwa, wenye dhambi wanaokolewa, walioko gizani wanatolewa gizani wanaingizwa nuruni, watu wanajengwa, maisha yao yanaimarishwa, walioshindwa wanafanywa washindi, watu wanafanikiwa.
who are in darkness are brought to light, people are being
The presence of God, the manifestation of his existence. Sasa unapokuwa mahali kama hapa, kuna kitu kinatokea.
udhihirisho wa kuwepo kwake.
Huwezi kuwa unasikiliza tu hivi ikawa bure.
When you are here, there's something happening. You just for nothing.
Huwezi kuwa unasikiliza tu ikawa bure. Haleluya.
You can't
Huwezi kuwa unasikiliza. Sisi tunaenda tunahudhuria mikutano ya maelfu ya watu. Last time tulikuwa Uganda, zaidi ya watu 80,000, tulionyesha video, tulihudhuria, lakini hatukuwekwa mikono.
the crusade 1,000 some
Amen. Ila tunaamini kabisa neno likitamkwa, unaamini kabisa mtumishi akisema, unajua hata kama yani anahubiri anaongea na watu wote, lakini wewe unajiweka kwenye nafasi kwamba anaongea na mimi, unapokea kile anachokisema.
the word is declared, you believe. You are putting yourself in the place that he's talking. You are receiving what he said.
Mtumishi huko kule anaongea vitu, tunanena, tunaomba, kwa sababu kuna kiwango tumefika,
We are praying, speaking with tongues. Because we are reaching to the level we reach.
unajua kuna watu ambao wanajilemaza kiroho, wanajilemaza kiroho.
There are some
Kwa hiyo kuna mwingine akiona mwingine amepewa, ametolewa unabii, ameelezwa, yeye anajisikia vibaya kwamba mbona mimi sijaambiwa jamani, au amempanga au amepangana, mbona mimi sitabiriwi?
who are stuck. When they see some people are being ministered to, they feel bad. Why not me? That was
Lakini sio kila mtu atatabiriwa kwa kuambiwa njoo.
not everyone will be prophesied to by being told come.
Mtumishi wa Mungu anaweza akaongea jambo, hata akaongea kama mfano, lakini kumbe ni unabii.
A man of God can say and give like example while it's a prophecy.
Anaweza akasema hapa kuna kitu, kuna watu ambao naweza nikasema labda kuna watu ambao mlikuwa mnafanya vitu mkaacha vizuri.
Can say like
Na sasa ukienda ukifanya tena utapata faida.
good things and stop.
Kumbe nimekuambia kile ulichokuwa unafanya nenda kaanze kufanya tena.
And I say when you go do it, you get profit.
Wewe unasubiri mpaka nikwambie njoo, naona ndo unasema amen, amen, napokea, napokea.
You are waiting me to tell you, come, I see, I see, then you
Usijilemaze, amen. Imani yako inapaswa kuwa kubwa, uweze kukamata maneno ya Mungu kutokea mbali, uweze kudaka maneno ya kinabii yakiachiliwa.
your faith should be high. You will see the word of God.
Uwe na umakini unapokuwa kwenye ibada, ujue kabisa kwamba Mungu anahudumia maisha yangu nikiwa hapa.
So God is dealing with my life from here.
Amen. Kwa hiyo unapokea kama ilivyo.
You receive what it is.
Niliwahi kuwapa ushuhuda, nakumbuka prophet na leo kusema pia hapa. Tuliwahi kwenda Kenya wakati fulani.
Testimony. We went to Kenya one time.
Mwanamke mmoja kwenye kanisa tulienda kuhudumu akamuomba yule mchungaji kwamba naomba watumishi wa Mungu waje nyumbani kwangu wapate chakula cha jioni. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yule akatuambia, jamani, huyu ni mtu ninayemwamini sana, ni mshirika mwaminifu, ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo naombeni muwe na amani, naombeni mumkubalie ombi lake mkapate chakula cha jioni nyumbani kwake.
He asked them to go to the servant of God. And the servant of God told us that I trust this woman. We accept
Tukakubali, tukaenda.
all and then we go.
Tulipoenda tukaongea, tukawa tunafurahi. Yeye ni anaishi kule Kenya, mume wake sijui ni Mtanzania, kwa hiyo lakini alihamia Kenya, anafanya kazi Kenya, ni mkufunzi kule.
When we rented the house,
Kwa hiyo tukawa tunafurahi tu, tunaongea, tunafurahi, tunaongea, tukamaliza kule tukaondoka.
we were and then we left.
Baada ya miezi kama mwezi mmoja akatafuta kwenye simu akasema, mtumishi, I have a testimony.
After 1 month, he said
Nini? Akasema mimi ni mjamzito.
that I'm free.
Ndio. Akasema unajua yule mtoto mlimkuta nyumbani kwa mtoto tulimkuta mkubwa. Akasema mtoto yule nilimzaa, yani kupata tu ujauzito wake ilikuwa tabu, nilikaa kwenye ndoa bila kupata ujauzito kwa muda mrefu.
He said that my last baby, I got it,
Nikaenda Nigeria, nikaombewa, nikapata mtoto.
but I went to Nigeria and I got a baby.
Nikarudi. Niliporudi baada ya huyu mtoto tumetafuta mtoto hatujapata tena.
And I came back. After this kid, we found a baby and we did.
Mlipokuja nyumbani kwangu nilichukua glasi nilowatengea, glasi ambayo nilikunywa maji ikabaki nusu.
When you come to my home, I took the glass.
Wanasema nikachukua ile maji yaliyobaki nikayanywa, nikamwambia Mungu, kwa kunywa haya maji ninaamini sasa tumbo langu limefunguka.
I took water which you left and I drank. And I said to God, I believe
Anasema mtumishi, baada ya mwezi sasa mimi ni mjamzito.
after a month now I am pregnant.
Amen. Sasa yeye alifanya hivyo. Unafikiri nianze sasa hivi kusema ehe, lete glasi za maji, lete glasi za maji?
That like that.
No, no, hapana, hapana.
Bring glasses of water.
Kwani kwenye Biblia mwanamke aliposhika pindo la vazi la Yesu, kwa hiyo watu wote waliponywa kwa kushika pindo?
That woman touched the
Hapana. Lazima imani yako iwe kubwa, uwe tayari Mungu akuhudumie vile ambavyo amekusudia. Usilazimishe muujiza ulivyotokea kwa fulani utokee kwako.
that community.
Haleluya. Lakini amini tu kwamba Mungu anayagusa maisha yako.
Believe that God is at work.
Tukirudi kwenye kitabu kile cha Marko.
Go back to the
Marko sura ya 6 mstari wa 40.
chapter number 6, verse
Marko sura ya 6 mstari wa 40.
Mark 6, 40.
Marko sura ya 6 mstari wa 40.
Mark 6.
Utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu, maandiko anasema wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50, 41.
Hundreds by feet. And
Akaitwaa nini watu wa Mungu? Ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru.
when he had taken the five loaves, and the two fishes, he looked up to heaven and blessed.
Akafanya nini?
And blessed.
Akashukuru. Nataka uwe na moyo wa shukrani.
I want you to have a grateful heart.
Mshukuru Mungu kwa vile amekufanya, kwa vile amekuokoa.
Thank God how has made you, how has He saved you.
Umshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo sasa.
Thank God for what you have now.
Hiyo ni kanuni ya mambo makubwa kuzaliwa.
This is a great thing.
Hiyo ni kanuni ya miujiza mikubwa kuzaliwa.
This is a great thing for when you thank God for one thing, you are placing yourself to the other thing.
Unapomshukuru Mungu kwa jambo moja, unajiweka kwenye nafasi ya kupokea jambo jingine. Akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote.
He blessed them, broke those loaves, and gave them to his disciples to set before them. And divided among them all.
Mstari wa 42. Wakala wote wakashiba.
And they did all eat and were filled.
Paulo anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo.
First Thessalonians 5:5. Be thankful to all things.
Anaposema tushukuru kwa kila jambo, baadhi ya Wakristo wanafikiri tunapaswa kushukuru kwa kila jambo.
Be thankful. Some Christians think that we should for everything.
Sasa ni hata kushukuru kwa kile ambacho shetani amefanya. Mtu anasema nashukuru kwa kufiwa, nashukuru kwa kuugua. Asante hata kwa haya magonjwa nashukuru tu ni Mungu, ni wewe unanipiga na hey.
Because it's you
Haleluya. Yaani ukisikia ile Rosemond anasema umejiroga mwenyewe, ndio hiyo.
if you have bewitched yourself.
Sasa, Baba nakushukuru kwa homa nilionayo, asante kwa kunipa ukimwi, asante kwa kunipa kansa.
See, I'm for this long I have.
Kweli unamshukuru Mungu kwa mabaya.
Thank God for giving me HIV and cancer. So you support bad things.
Sasa haimaanishi kwamba ulalamike pia. No.
Doesn't mean you also complain.
Paulo anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo.
In everything give thanks, for this is the will of God in Christ.
Now, for us to give thanks, it take an understanding to the will of God.
Ili sisi kutoa shukrani inahitaji uelewa kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu.
Kwa mfano, hata kama nimefiwa na mtu wa karibu,
When someone of mine is dead, I should not complain.
siruhusiwi kunung'unika, siruhusiwi kulalamika.
I should not murmur.
Ninatakiwa kumshukuru Mungu.
I should be thankful to God.
Simshukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yangu aliyekufa.
I don't thank God because the one has died.
No, ninamshukuru Mungu kwa sababu habadilishwi na hali, habadilishwi na mazingira.
I thank God because he is not changed by situation, neither
Litokee jambo lisitokee, iwe kama nilivyotaka au isiwe, anaendelea kuwa Mungu.
whether something happen or not, either where I wish to or not, he remains God.
Kwa hiyo ile kwamba ni Mungu asiyebadilika, ninamwambia asante, kwa sababu hata kama kuna jambo limenitia huzuni, lakini bado ninauona upendo wake, bado ninamuona ni Mungu wa amani, bado ninamuona ni Mungu mwema, bado ninamuona ni Mungu wa rehema.
That God who does not change. I thank you. Even something has happened, still I see Still I see the God of peace. See, I see the good God. I see the good God.
Kwa nini nisimwambie asante? Kwa sababu katika kila jambo
Why don't I thank Because in everything, His
mapenzi yake yanaendelea kuwa katika nafasi ile ile.
will,
The will of God does not change because of environment or something that has happened in your life.
mapenzi yake hayabadiliki kwa sababu ya mazingira au chochote kilichotokea kwenye maisha yako.
Hallelujah. So we don't give thanks because of only what he has done,
Hatushukuru kwa sababu ya kile tu alichokifanya.
what we think that he has done because we see them, but we give thanks because of his will.
Tunachodhania kwanza ametufanyia kwa sababu tunakiona, lakini tunashukuru kwa sababu ya mapenzi yake.
We know his will.
Tunajua mapenzi yake.
His will is us to be healthier, is us to prosper into all things.
Mapenzi yake ni sisi kuwa na afya njema, ni sisi kufanikiwa katika mambo yake.
His will is for you to become an overcomer, to overcome everything every time.
Mapenzi yake ni wewe kuwa mshindi, kushinda kila kitu wakati wote.
His will is for you to have dominion over earth.
Mapenzi yake ni wewe kuwa na mamlaka, ni wewe kufanikiwa.
His will is for you to prosper. Kwa hiyo ninaweza kwa nje mtu akasema huyu anashukuru nini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu shukrani yangu ni kwa mapenzi yake.
In outside they can say, I thank God, but I think this is will.
Kwa hiyo ninaposhukuru kwa kila jambo, ninayavuta yale mapenzi ya Mungu.
When I thank for everything, I that
Ndio maana Yesu Kristo Alipokwenda kumfufua Lazaro,
That's why Jesus Christ, when he went to resurrect Lazarus, he used this principle of
akatumia hii kanuni ya shukrani. Hakumshukuru Mungu kwa ajili ya kufa kwa Lazaro, lakini kwenye tukio la kufa kwa Lazaro alimshukuru Mungu.
he did not thank God because of death of Lazarus.
Yohana sura ya 11
But in that scene, John 11,
11:40. Alimshukuru Mungu kwa sababu anamsikia.
he thanked God because he hears him.
Amen. Nataka niongee nawe kama familia. Amen. Kuna wakati naweza nikakutana na jambo gumu.
Sometimes you can encounter challenge.
Kumbuka, jambo kuwa gumu haimaanishi haliwezekani.
When something is that doesn't mean it's impossible.
Ila nimeshajijengea na imekuwa ni tabia hadi najishangaa kwamba huwa lazima nitasema Mungu ninakushukuru kwa kuwa uko na mimi.
I built this character of which I also want to say, which I always I thank God.
The fact that he is with me, it doesn't matter what I'm passing through. I will give thanks because he is with me.
Kiuhalisia kwamba mimi niko na Mungu, haijalishi nitapitia nini. Kinachojalisha ni kwamba yeye yuko na mimi.
Kwa hiyo ninashukuru kwa kuwa uko na mimi. Haleluya. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
They took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard.
Yesu anafufua mtu aliyekufa.
Jesus is resurrecting the dead person.
Cha kwanza ni shukrani.
The first thing is thanksgiving.
Father, thank you for you have heard me.
Father, asante kwa sababu
And that is the language of faith.
na hiyo ni lugha ya
Asante Baba kwa kuwa umenisikia.
Father, I thank you because you hear.
Amen. Nataka nimuone mtu ambaye uko hapa ukiomba, badala ya kusema sasa leo, badala ya kusema Mungu, no, badilisha lugha yako.
I want to see a person praying instead of saying that God,
Mwambie Mungu asante kwa upenyo ulionipa.
change your language. Thank God, thank you for your life.
Asante kwa mambo makubwa ulionitendea.
Thank you for greater things.
Asante kwa kuniponya.
Thank you for healing.
Asante kwa kuyahudumia maisha yangu.
Thank you my life.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Asante kwa kunibadilisha.
Thank you for
Asante kwa kuniinua.
thank you for raising me.
Asante kwa kunitajirisha.
Thank you for
Asante kwa ajili ya mtaji ulionipatia wa biashara. Asante kwa ajili ya faida kwenye kazi yangu.
thank you for the property in my work.
Acha kunung'unika. Amen.
Stop complaining.
Jifunze kumshukuru Mungu.
Learn.
Learn to give thanks.
Funze kutoa shukrani.
Yeremia 30:19
Jeremiah 30:19.
anatoa unabii, anaonyesha jambo la ajabu kwamba thanksgiving can multiply even saint in the church.
Is giving the prophet shukrani. Shukrani zinaweza zikaongeza hata.
Anasema kwenye Yeremia 30 na 30:19. Yeremia 30:19.
Jeremiah 30.
Tena kwao itasikiwa shukrani. Amen. Isikiwe shukrani na sauti yao wachangamkao. Hawa watu washukuru.
These people should be
Alafu anasema nami nitawazidisha. I will multiply them.
the I will multiply them.
Why? Because I've heard the voice of thanksgiving.
Kwa nini? Kwa sababu nimesikia sauti ya shukrani.
Well, tunaangalia huyu ni Yeremia.
This is Jeremiah.
Yesu Kristo alishukuru kwa ajili ya mikate mitano na samaki wawili ikazidishwa.
Jesus Christ
Na Yeremia anatuambia kwamba Mungu anasema tukiwa na shukrani atatuzidisha.
Jeremiah is telling us what thanksgiving.
Kwa hiyo shukrani inatupeleka kwenye eneo la kuzidishwa zaidi.
Thanksgiving takes us to the level of multiplication.
Ukimshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo vinaongezeka.
When we thank God,
Ukimshukuru Mungu kwa vile anavyokufanyia makubwa zaidi yanatokea.
when you thank God for what He has done for you,
Learn to give thanks. Anasema nami nitafanya nini? Nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
and I will and they shall I will glorify them, and they shall not be small.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema shukrani.
Say thanksgiving.
Usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kunungunika, jifunze kushukuru.
Don't be a complaining person, murmuring person. Learn to give
Shukrani tumeona ni siri, is the secret kwa miujiza.
the secret seed for miracle.
Hii ni siri ya miujiza. Amen.
This is the secret of miracle.
Hii ni siri ya mambo kuliko kusema mwambie tu Yesu asante kwa kuniponya.
This is the secret of things. Instead of murmuring, saying, thank you, Jesus, for healing me.
Asante kwa kuchukua maumivu yangu. Asante kwa kunipa mtoto.
Thank you for taking thank you for giving me child.
Asante kwa kunipa mshukuru Bwana Yesu. Amen.
Thank you, Jesus.
Asante kwa ndoa nzuri.
Thank you for a good marriage.
Usianze kunungunika kwa ajili ya ndoa yako au kulalamika.
Don't start complaining for your marriage or murmuring for your marriage.
Jamani, wenzangu mmebarikiwa nyie ndoa zenu. Mimi si yani, no, mwambie Mungu tu asante kwa ndoa nzuri.
Thank God, thank you for a good
Sema kile ambacho unataka kukiona.
Speak what you want to see.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alinifundisha wakati ninaanza kufanya uinjilisti sana mitaani, kwenda kushuhudia watu.
God taught me giving
Wale bodaboda wanaonibeba, bajaji, wote.
testify
Hata mpaka leo nikutana watu wengine wanashangaa, nawaita mtumishi wa Mungu.
Some people I met,
Amen.
even when I meet people today,
Nakwambia hata kama ni mvuta sigara, siku hiyo nikimwambia mtumishi wa Mungu,
I call them servant.
yeye mwenyewe anabadilisha story. Amen. Ndio mtumishi wa Mungu James, niambie.
Tell
Ndio mtumishi. Kuna neno moja kwenye Biblia nimelisahau.
servant of God James,
Stories zinabadilika. Kwa sababu umbadilishi mtu kwa kumwambia yeye sio nani.
the story. Don't change a person by telling him who is not.
Unambadilisha mtu kwa kumwambia yeye ni nani.
You transform a person by telling him or her who he is.
Amen. Kwa hiyo mnambadilisha mtu kwa kumwambia yeye, humbadilishi mtu kwa kumwambia asivyopaswa kuwa, unambadilisha mtu kwa kumwambia anavyopaswa kuwa.
You change a person by you don't transform a person by telling him how he should not be, but how he should be.
Haleluya.
Amen.
Unambadilisha mtu kwa kumwambia kile ambacho anapaswa kuwa.
Tell a person what he should be.
Mme wako ni mlevi, mpachike jina, mwite mtumishi wa Mungu Gerard.
Your servant is a drunken man.
Amen.
Give him a name.
Mtumishi wa Mungu Joseph.
Call him servant of God Gerald Joseph.
Mwambie mtumishi wa Mungu, baba mchungaji, umefika.
Tell him, servant of God, pastor, you allow.
Karibu sana mtu wa Mungu. Haleluya. Mungu akubariki sana.
You're welcome. God bless you.
Naiona neema ya Mungu iko juu yako.
I see the grace of God upon you.
Mume wangu wewe una upako, sema hujui, lakini kuna upako unao.
You are anointed, but you don't know. But you have the anointing.
Yale maneno yatamsuta hayo maneno na kumchoma moyo zaidi kuliko haya ya kumwambia wewe ni ulevi tu, unakuwa mlevi na nitia aibu.
Those words, they will trouble you will burn his heart. Telling him that you are a drunkard.
Baadaye atasema mke wangu nisamehe, baadaye akifikiria, ni mke wangu ananiambia hivyo, na kunywa, naenda kunywa tena.
Sometimes
Amen.
afterwards you go back.
Lakini unamwangalia, unamwambia nikikuangalia unaona kabisa kuna Mungu ndani yako.
You are telling him that when I see you, there is God in you.
Hivi mwangu na hiyo habari, unajua wewe nikikuangalia naona kabisa kuna neema ya Mungu kwenye maisha yako.
If I look at you, I see the grace of God in your life.
Yaani nasikia tu ndani yangu kuambia hivyo.
I feel in my heart to tell you like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unamwambia maneno mabaya,
You are telling him bad.
na unavyosema ndivyo inavyokuwa. Ukimwambia maneno mabaya anafanya mambo mabaya.
And so when you tell him bad words, and you do bad things.
Haleluya.
Hallelujah.
Umefanya mume wako anakuja muda umelala ili alale, kwa sababu akija bado uko macho.
You have made husband to come the late time so he
Naanza kuimba ngonjera na mashairi yote.
because he's afraid to come.
Haleluya. Unaimba ngonjera na mashairi yote. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali.
But when he comes here, you sing all
Kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili.
of Psalms.
Watoto wake wakaja. Haleluya. Unaimba mashairi yote. Hey, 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 hey.
Sing all the
Ametoka huko amelewa, anakuja huko kuna pombe nyingine.
He's come while he's drunk and he's meeting the other drink,
Amen.
alcohol.
Kuna wengine ambao wanalalamikia waume zao.
Some complain to their husband,
Lakini laiti ungeonyeshwa waume wengine, ungetubu kwanza afu ukaanza kumwambia Mungu asante kwa mume niliye naye.
but if you see other husbands, you can confess to God
Nilishawahi kuwapa ushuhuda huu.
and thank God for
Sehemu fulani Arusha, nilikuwa ninapapitaga, kuna nyumba nzuri, nikawa nasema I wish baadaye nje kujenga nyumba kama hii, nyumba nimeipenda nzuri.
I give you this one place in Arusha.
Siku moja mtumishi wa Mungu rafiki yangu akanipitia akaniambia, mtumishi, kuna nyumba, kuna familia fulani
I wish to have one of my fellow servants of God
ina changamoto, nataka nikawahudumie, naomba unisindikize. Nikamwambia sawa.
called me to company
Tukatoka nyumbani, kaja nyumbani napoishi, tukaenda naye. Kwenda, nikamwambia wewe unanitania ni hapa?
together.
Akasema ni hapa kwenye hii nyumba. Tukaingia. Tulipoingia Mungu alinifundisha kitu.
When we entered in that house, he taught me something.
Mungu alinifundisha kwanza, alinisababisha nitamani kuwa na nyumba kama ile. Amen. Na nione wivu kwamba bonge ya nyumba watu watakuwa na enjoy sana.
First of all, he made me wish to have such.
Lakini nilipoingia ndani, kesi ni kwamba
When I entered inside, the case was
mtoto amempiga mama yake, mtoto wa miaka 17 amempiga mama yake mzazi, ambaye mama ni mmiliki wa ile nyumba.
the child of 17 years has beaten the mother.
Kwa nini amempiga? Wamemchangia na baba. Mama akanivuta pembeni, akanambia, mtumishi, mtumishi,
Why has she beaten him? They joined with the father to beat the mother. The mother called me behind and told me
mme wangu nakutana naye kimwili mara moja kwa miezi 6.
and said, we are meeting with my husband for
Analala chooni na godoro lake maalum. Mme wangu analala chooni.
my husband is sleeping in the toilet.
Anasema alikuja nyumbani kwetu kwa gia, ni mtu wa dini, kama ni mtu mcha Mungu. Na kumbe ni mtu ambaye amejiunga kwenye mavyama fulani ya kishetani.
Came at my home, but has joined in the
Ameingia kwenye ndoa, anakuta mme wake analala chooni.
satanic. When he's coming in
Jamani, nyumba nzuri, magari mazuri, Unalala chooni.
the house, The marriage is fine. The husband is sleeping in the toilet.
Haiwezekani.
Good house, good cars, but you're sleeping in the toilet. It's impossible.
Mizigo ilale chooni na wewe ulale wapi? Haiwezekani.
The better
Watu wa Mungu ni bora.
it is better.
Ndio maana tulijifunza baraka ya Bwana utajirisha, haichanganyi nini? Huzuni. Nitafutie andiko moja kwenye Mithali, anasema afanyaye haraka kupata utajiri akose ataangamia. Kitu kama hicho, afanyaye haraka kupata utajiri, kupata utajiri, kupata utajiri. Sasa aliponiambia pale, unajua yani moyo wangu kwanza ukaanza kusutwa kwamba my God, nilitamani kuwa na nyumba kama hii, lakini sikujua wanaoishi ndani ya hii nyumba wanafanya nyumba nzuri iwe mbaya, nyumba nzuri iwe chungu.
Told me that time, people are living make the good house bad, be bitter.
Amen. Mtoto kampiga mama, baba anala na anampa kila kitu.
The child has beaten the mother.
Yaani yeye anamwambia kwani unataka nini?
The
Anasema mume wake ni hela tu. Kwani unataka nini? Unataka gari jipya? Nitakununulia. Unataka nini? Ni hela nikupe? Chukua hela. Nini unataka?
father is money-minded.
Mahitaji yote unapa. Kuna watu ambao hawako nje, nazungumzia walioko hapa. Unajua naongea na watu hapa ambaye anaweza akaona yani mume wangu akiwa kama yule mwanaume mwingine pale, hii ana gari, ana hela, ana fedha.
There are some people here who can see, if my husband be like that man,
Ni vizuri kufanikiwa, lakini ngoja nikwambie, mshukuru Mungu.
let me tell you, God,
Amen. Mshukuru Mungu. Waswahili walitusaidia, wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa nini? Wa giza. Give thanks. Mshukuru Mungu kwa huyo mume wako ulionao, kwa huyo mke wako ulionao, kwa hiyo nyumba mnayoishi. Mshukuru Mungu.
thank God for your husband, for your wife, and that
Kwa sababu kuna mengine unayatamani ukikanyaga hapo hutaamini.
things you desire, if you go there, you will not
Nikiwa Dodoma, hujalipata hilo andiko, kupata utajiri. Nikiwa Dodoma,
When I was in one of the women
mwanamke mmoja alinitafuta. Na huwa ushuhuda wake na utaja kwa mafumbo, maana huyu mwanamke ni mke wa kiongozi mmoja wa kisiasa wa chama fulani hapa Tanzania.
and his testimony, and this is the wife of one of the
Hii kesi nilitamani kuimaliza, lakini ilikuwa nzito sana. Na hao watu walikuwa na uwezo, ni watu wenye uwezo wa fedha.
case I wanted to settle, but
Mume wake ni mtu mwenye uwezo, ni mwanasiasa hapa Tanzania, ni mtu mwenye uwezo, wana magari yao hapo na nini na vitu vingine, wanafanya biashara zao.
is a politician, they are financial stable.
Sasa akanitafuta, akanambia mimi nimehangaika sana kupata msaada mpaka nimekutana na mtu ambaye ameniunganisha na wewe, akanambia kuna mtumishi anaweza kusaidia.
She called me and I have struggled to find help.
Kwa sababu huyu mwanamke aliniambia amepeleka changamoto yake kwenye kanisa fulani la Kipentekoste, wakaomba, pakawa na dalili za msaada, lakini mabaya yakazidi yakawa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku akatafuta nani anaweza kunisaidia. Okay, kuna Mithali 13:11. Mithali 13:11. Kuna hiyo ya nafikiri itakuwa ndio hiyo.
Proverbs 13:11.
Anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Mali iliyopatikana kwa haraka, kila mmoja unaliona hilo andiko.
Wealth gathered by be
Anasema mali iliyopatikana kwa nini?
but the gathered by labor shall increase.
Itafanya nini? Itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Haleluya.
God,
Ja, nafikiri kuna na mengine, ila hilo linaendana na hilo ambalo nitakusema. Sasa yule mwanamke akaniambia
that woman told me,
tuna wana watoto, nafikiri walikuwa kama watoto watatu, wamezaa watoto watatu, tatu wanne, wana hela, wamejenga nyumba za kupanga, wana uwezo.
I have like 3 kids, 4 kids, they have a lot of money. They have built apartments. They are
Yule mwanamke ananiambia akaona
that woman was telling me, I was
kila kitu. Kwanza anasema okay, sasa unajua sitaki kusema in details, maana unajua vitu tunaviweka mtandaoni hizi haya masomo, mtu anaweza akasikiliza mume wake akamchinja mke wake.
first of all, she says, never said
Haleluya. Lakini ni hivi, ananiambia huyu mwanamke alikuwa yeye amesoma, amepata kazi, ana fedha tayari, anajiweza kifedha.
told me this woman was educated and is working
Akasema yeye sasa wakati huo anasema amegundua alikuwa ni ujinga.
financially stable.
Akiwa anakuwa yeye alisema mimi nitasoma, nitatafuta hela, sitaoa mwanaume anayenitaka, sitaolewa na mwanaume anayenitaka, nitaolewa na mwanaume ninayemtaka mimi.
That time, she found that she said, I will not
Kwa hiyo mimi ndo nitachagua mwanaume yupi anioe. Kweli akafanikiwa kifedha, akachagua mwanaume.
who needs me, I will
Alivyomchagua mwanaume, kipindi kile mwanaume ni msomi, lakini hakuwa na kazi, hakuwa anafanya chochote, alikuwa anakaa tu nyumbani.
Kwa hiyo katika kuendelea kuishi naye, akashangaa mume wake ghafla alinunua gari ya milioni 500, zero mileage, gari ya milioni 500 akampa mke wake kama zawadi. Sasa akashangaa kwamba mume wake alikuwa anambia tu ngoja anatoka kidogo, kuna issue nafuatilia, lakini ghafla anapata hela nyingi. Anasema mume wangu alinunua magari ya kifahari ndani ya mwezi mmoja, yani ndani ya siku 30 akanunua magari ya kifahari matatu. Akaanza kununua magari ya biashara. Mume wake ghafla akashangaa na kadi ya chama fulani. Ghafla anagombea, ghafla ameshinda, ghafla yeye mwanasiasa, ghafla ni maarufu. Yaani imetokea tu ghafla ghafla. Lakini hayo yote yakitokea, mtoto wao wa mwisho akaanguka ghafla, akapooza. Alipopelekwa hospitali akaambiwa hana damu. Akawa anakaa kwenye wheelchair kama zezeta. Sasa anasema kila akimpeleka mtoto kwenye maombi, mtoto akipona, mume wake anakuwa mkali. Biashara zinadorora za mume wake. Anasema mpaka sasa ananiambia hajui mume wake anafanya biashara gani. Anasema anachoshangaa tu pia labda mume wake anaweza akamwambia tumepoteza gari, anaweza akamwambia hela nimekosa, anaweza akamwambia kitu hichi kimeharibika. Mume wake ana uwezo wa kutoa hela nyingi yule mtoto apelekwe hospitali hata nje ya nchi, lakini hataki apelekwe kwenye maombi. Amen. Na anasema sasa mtumishi, mwisho wa siku mume wake akamuita chumbani. Baada ya kuwa ameenda kwenye maombi sana, anafunga, akaokoka sasa. Alipookoka kwa hiyo anapiga maombi na anaomba nyumbani. Mume wake akamwambia ukweli, mke wangu, utajiri wetu unatokana na huyu mtoto wetu wa mwisho. Akipona mimi na wewe tunakuwa nini? Maskini. Utajiri ndo basi. Kwa hiyo akamwambia ukweli mke wake kwamba sisi mali zetu tumezipata kwenye vyama vya kishetani na huyu mtoto wetu ndio kafara, hata kufa lakini atakuwa anateseka tu hivi, anateseka hivi, damu yake tunaichukua ila hafi. Kwa hiyo anachukuliwa damu, anaongezewa damu, anachukuliwa damu, anaongezewa damu. Sasa yule mwanamke ananiambia utajiri wote, ndoa aliyoitaka, kila kitu anaona hakina maana. Anatamani siku zirudishwe nyuma, afanye maamuzi upya. Amen. Ndio maana unaona Waafrika wengi wana mentality za kitumwa. Unasikia ati mtu anatabiriwa, njoo nikutabirie utaolewa na mzungu. What? Kwani Waafrika sio wanadamu? Amen. Eti mtu ataolewa, nataka Mungu anipe mzungu. Una kichaa wewe cha mbwa. Amen. Mungu akupe mume wa kusudi, sio Mungu akupe mzungu. Na mzungu anaomba Mungu ampe nani? Eh? Yaani kabisa eti naona kwenye TV eti kwa mchungaji kabisa eti nawaombea mpate wazungu. Wazungu. Mtu anaolewa kwa kusudi, mtu haolewi kwa rangi au kwa kabila. Amen. Wewe unaomba upate mzungu ukanyonyeshe kobe Marekani. Unajua hiyo nimekuambia kwa sababu sielewi. Naona kabisa eti binti vinanifuata eti inbox. Mwanamke sasa akanifuata eti mtumishi, naomba niombee niolewe na mtu wa nje ya nchi. Wewe ni wa nje ya nchi. Kwa hiyo unataka matatizo yako ya Afrika uyapeleke kwa wazungu ili aanze kuhudumia ukoo wenu. Haleluya. Mtu uliokoka badala ya kumwambia Mungu akupe mwanaume wa kusudi, wewe unaomba unampangia kabisa awe mzungu awe Mwafrika, jambo la msingi awe ni mtu wa kusudi lako.
Person, you should look person of purpose. You will be the person of your purpose.
Hapo nashindwa kuelewa kabisa wachungaji wenzangu. Yaani hata kabisa kuambia na kuombea upate mzungu, na hajaoa mzungu huyo mchungaji. Mchungaji hajaoa mzungu.
But he's not married to, he's not a white person.
Mchungaji sio mzungu. Sasa siku moja mchungaji anasema watashangaa mke wake naye ananyosha mikono. Unasema pokea mzungu, mke wako naye ananyosha. Napokea. Wewe siwaelewi kabisa Afrika. Haleluya. Huwa nawaambiaga ministers, mtu kama
I always tell ministers,
ni kenge hapa Tanzania, ukimpeleka Marekani anakuwa kenge bado, lakini atakuwa tu ni kenge wa Tanzania aliyoko wapi?
if you are lizard in Tanzania, you remain a lizard.
Marekani. Mtu kama ni kenge Marekani, ukimchukua kenge, yani ukimchukua kenge wa Marekani ukamleta Tanzania, huwezi kusema kenge wa Marekani wakija Tanzania wanakuwa mamba.
Be a lizard, a lizard, remain in United States. Take a lizard United States,
Ni kenge, ila tu ni kenge kutoka Marekani.
they don't become crocodiles.
Kwa sababu hata kichaa kabisa aliyochanganyikiwa wa Marekani anaongea Kiingereza, kwa sababu kuongea Kiingereza sio akili.
Even a madman in USA speaks English.
Amen. Kuongea Kiingereza sio nini? Sio akili. Hata kichalo kabisa wa Marekani anaongea Kiingereza maana sio lugha yake aliyozaliwa nayo.
Speaking English is not intelligence.
Kwa hiyo lugha sio akili.
Because their mother language, yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu pia mwingine anaamini kwamba nikienda Marekani, hapa Tanzania haijavuma sana, lakini Saudi Arabia, I mean Kenya, Wakenya wengi wanaenda Saudi Arabia.
Some person who believes that when I go to the United States, here in Tanzania is not, there in Kenya, many Kenyans go to Saudi Arabia,
Wale ambao mnafuatilia kwenye media mnaona serikali ya Kenya inafanya kazi ya kuwarudisha wengi. Wengine wamerudi ni maiti.
bringing them back.
Wanafika kule wanateswa.
Some die. When they go there, be tortured.
Mtu anaambia, unajua kuna mtu ngoja hii, Mungu akupe na kuombea neema ya kuzunguka kwenye mataifa.
God give you grace to go.
Amen. Na kuombea neema ya kuzunguka kwenye nchi nyingine. Hakuna tofauti kubwa kihivyo, ni mipaka tu. Haleluya. Naona matatizo yao.
They have their problems also.
Wana matatizo yao. Amen.
They have their problems also.
Kwa hiyo usije ukafikiri ukishushwa hivi kwamba nikipelekwa Marekani pa nishakuwa tajiri.
When I go USA, then I am a rich person.
Hamna.
No.
Kupata tu kwanza hiyo kazi.
To get that work is the work.
Haleluya.
Amen.
Wenzetu asilimia kubwa kila kitu kinafanywa na mashine. Kwa hiyo naomba kazi ya kufua nguo, mtu anakuambia ubarikiwe. Asante sana, utaumiza mikono yako, tuna mashine ya kufulia nguo. Nafikicha tu kidogo, hata tubarikiwe tu. Basi mashine ikifua mimi nitakuwa nazianika, mashine inafua na inakausha. Haleluya. Sasa hivi tu mpaka Tanzania zipo mashine zinazosonga ugali. Yaani unaweka unga na maji inasonga ugali. Hizo mashine zinawafaa wenye wanawake wenye makucha marefu kama shimileta. Kwa hiyo ugali unasongwa, unatolewa, unawekwa kwenye sinia. Hawajui sasa hivi unajua kipindi mimi nakuwa tu nikiwa mdogo nilikuwa naona
When I was growing up, I was seeing
yani pale kwa mfano niwahi kuishi sehemu fulani hapa Dar es Salaam
a big one place in this
kwa mtumishi mmoja wa Mungu. Kwa hiyo siku moja akanikuta asubuhi naosha vyombo.
servant. He once found me washing utensils, and he wondered, are you washing utensils?
Akaniambia, "Apostle, unaosha vyombo?" Nikamwambia ndio. Akasema sawa sawa. Nikaona wengine naokanao pale wanaona kuosha vyombo, yani kama mwanaume akiosha vyombo anakuwa mwanamke.
So others
Lakini mimi mazingira nilolelewa tulikuwa tuna zamu ya kupika mpaka wanaume.
when a man is washing,
Hamna cha zamu za wadada na wakaka.
I was in problem
No, yani wote tuna zamu ya kufanya nini? Ya kupika, wote tuna zamu za kuosha vyombo, wote tuna zamu za kudeki.
studies cooking and working.
Sasa hivi unahitajika neema ya Mungu. Hata hawa wa makanisani ambao ni rebo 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 rebo, unaweza ukachukua na hawezi kupika.
Now it requires the grace of even these time speakers in the church, you can go with them, then they can't cook.
Haleluya. Hawezi kufanya nini? Kupika.
Not cook.
Mke wangu tu, kuna mtu alikuwa anamwambia, mwanaume mmoja anamueleza kwamba
His wife, one of the man,
kuna mke wangu simuelewi, anapiga tu vitu vya hotelini. Yaani tukisema tupika, twende kwenye mgahawa. Maana akipika wali uelewi ni bokoboko nini, akipika chapati ni ngumu kama mkeka. Kwanza chapati na masikio au sijui ilikuwa nasikiliza mafuta au frampeni. Na unajua watu wako hapa. Ndio maana wao wenyewe hawaelewi. Ah bwana, mapishi ni mkono. Mapishi sio mkono. Wenzako wamejifunza, wewe hujajifunza. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Wewe ambao umeolewa, mfuatilie mume wako vizuri. Akiwa anasema tu nimeshiba, nimeshiba sitakula, useme asante umeshiba. Leo utakula au hautakula? Jichunguze. Ni hekima tu anakwepa pishi lako kwa sababu hakuelewi huwa unafanya nini hapo mezani. Amen. Haelewi ni nini huwa unafanya. Kwa hiyo kirudi inabidi aseme ameshiba. Kumbe amepitia mahali anaogopa. Unajua kuna wale wanandoa hawajawa marafiki, kwa hiyo hawawezi kuchanana ukweli. Kwa hiyo mwanaume anaogopa kumwambia mke wangu unapika vibaya. Hichi chakula sikielewi. Kwa hiyo anamwambia tu ya. Ya, kiko vizuri, kiko vizuri. Hamna, unamwambia tu hebu wewe unasikiaje? Au ni mdomo wangu? Unasema au ni mdomo wangu maana. Haleluya. Jifunze kuwa mtu wa nini? Wa shukrani. Kwa hiyo katika hili nilosema pia shukuru hata kuzaliwa Tanzania. Amen. Unasema bora mimi ningezaliwa Marekani ningekuwa mbali sana.
thank God also
Shukuru Mungu kwamba umezaliwa hapa.
say if I was in USA,
Mungu angeweza kufanya ukazaliwa sehemu nyingine. The fact kwamba you have been born in Tanzania, it means your purpose, your destiny can begin from here.
uhalisia kwamba umezaliwa Tanzania ina maana kwamba kusudi lako, hatima yako inaweza kuanzia.
Amen. Kwa hiyo sio lazima uende sehemu fulani ndio useme kusudi langu limeanza.
Not necessary that you go other place and then you find your
Paulo.
Paulo anasema kwenye Wafilipi 4:6, anatupa kanuni mojawapo wakati tunapoomba.
Philippians 4:6.
Anasema Wafilipi 4:6, Wafilipi 4:6.
Philippians
Paulo mtume kwenye Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Amen. Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote,
Be careful for nothing,
bali katika kila neno kwa kusali na kwa kuomba pamoja na kushukuru.
but in everything by prayer and supplication with thanksgiving.
Kwa unapokuwa kwenye maombi jifunze kushukuru.
When you are in prayer, learn to be thankful.
Unapokuwa kwenye maombi
When you are praying,
jifunze kushukuru. Lakini kuna namna ambavyo tunapaswa kufanya shukrani.
learn to give thanks. You say, give thanks.
Namba moja, tunapaswa kumshukuru Mungu.
Number one, we should thank God.
Namba mbili, tunapaswa kuwashukuru watu.
Two, we should thank people.
Haleluya. Kwa hiyo shukrani isiyo tu ni kumshukuru Mungu, shukuru pia watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa baraka kwenye maisha yako.
In which I be the blessed.
Kumbuka nimekuambia shukrani ndio ina tabia ya kuvuta vitu na kuviongeza. Unaweza ukakosa watu wa baraka kwa sababu hauna shukrani. Amen. Kwa sababu hauna nini? Kwa sababu hauna nini? Hauna shukrani.
Because you don't have.
Siku moja nilimsikia ndugu mmoja anasema,
Once you one
aliwaambia watu viongozi wake wa kanisa, mimi ndo nafanya kila kitu hapa.
fellow saying, fellow
Huyu mchungaji hajafanya kitu chochote.
church, saying
Niliumia sana kama mimi ndo huyo mchungaji. Lakini nilisikitika sana kwa sababu ninajua Mungu anamuita mtu mmoja, lakini huyo mtu mmoja hawezi kufanya kila kitu.
other
Amen. Kwa hiyo lazima unapofanya kazi pia na watu wengine, jifunze kushukuru hao watu. Amen. Learn to give thanks to others, those who are working with you, those who are cooperating with you in your destiny.
funze kuwashukuru wale wanaofanya kazi na wewe, wao wanaoshirikiana na wewe kwenye hatima yako.
Jifunze kumshukuru Mungu, lakini kuwashukuru pia watu. Hallelujah. Nyosha mikono yako juu. Sema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila jambo ambalo umenitendea. Hebu ukiwa umenyosha mkono wako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo huu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mahitaji ambayo tumeandika, tumeombea. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila ambalo amelitenda. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Most High. Give thanks. Leo nataka tumshukuru Mungu. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo umeomba. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Ninaamini umejibu maombi yangu. Ninaamini nimepokea kama ulivyoomba katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Liko raba sote shatakaba. Mwambie Baba, asante kwa kuniepusha na mabaya. Asante kwa kunitendea mema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Liko reba sote liba shatakaba. Mataraba sotakapalaba. Leprada soto roba sheteketelebo. Manderiba zikalaba shanda. Likaraba sotarabakata. Likaraba sote legida. Likaraba jete rebedelebo. Rato robo sotarababos. Leprada soto kopatabo. Mataraba shatarabagadaba. Likaraba soto koparaba. Ikaraba jateledobosh. Mataraba shandaraba kopa. Mwambie Bwana asante kwa kuniponya, asante kwa kunigusa, asante kwa kunitendea mema, asante Baba kwa kutuzidisha kama huduma, asante kwa kutuongeza kama kanisa, asante kwa kutufanikisha kwenye project ya vyombo vya muziki, asante kwa ajili ya project ya hema, asante kwa ajili ya ibada zetu, asante kwa ajili ya kambi, asante kwa ajili ya miujiza kupita kawaida, asante kwa ajili ya uponyaji. Liko raba shatakato lebo zota mataraba shanda raba kaba likaraba babo sutakataraba jata raba shekete rata raba sata raba kada likaraba zata raba kota likarababo sota rabakida likarababa shanda rababa sata e shata kata rababa e dagadabo zuta rababa e katarababo sota rababa o la karababa sata rabada matarababa shanda rabadaba likarababa sata rabadaba likarababo sota rabakata matarababa shata rebeleba librababo sota rabakotelebo mantelika jata rabakaba yekaraba shata rabazeta likaraba soto kopataba. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neema aliyotupa. Mshukuru Bwana kwa ajili ya nguvu alizotupa. Mshukuru Bwana kwa mafundisho ya wiki hii.
Mshukuru Bwana kwa hekima hizi ambazo tumezipata. Mshukuru Bwana kwa mafundisho haya tuliyopokea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mshukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wake. Mshukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wake. Liko rabashata kapashata manta rabazota kaparadaba lika rabazoto koparadaba mandereba shata kapalaho lepradabasotakadabado likarabazatarabaraba likarabakoparadabadabo likarabashatarabadabadade ratorobokopaladabazotorobododos likarabazatarabakataraba ratarabazotorobokopalababa likarabazatarabasandaraba matokoparatorobosa leprarabashandakaraba kalabosotarabasotoruba likarabazotorobozepererererosa likarabokondarabasoteleira. Simama kwa miguu yako kila mmoja ukiendelea kumshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako ukiendelea kumshukuru Mungu. Vale koshatarabas. Thank you Jesus. Thank.